Yangu nikafunga cha nje, nikaenda kwenye kidirisha kidogo, nikatupia ufunguo kwa ndani, nikamwachia kimessage tu pale, wewe nakuja, yani usijali wala nini. Nimetoka tumeenda zangu na mwanangu Uche msele wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Sasa kule sisi wageni, tunajua nyumba za kule bado wapya wapya na hatujawahi kukinda, tunajua zile mazingira ya kule hatuyaelewi elewi, yani bado wapya wapya tu kule. Hatujawahi kwenda kukinda wala kukanyaga. Tukawa tumekanyaga nyumba moja, mimi nimepanda nimekaa nimechungulia kule ndani kwanza kukoje mazingira yake. Kanaona msagasaga nini ile nje, ipo juu ya ukuta sasa. Sagasaga na nini, nikarudi chini. Kaambia mwanangu kama yeye uani hapa kuna mazingira moja mbili tatu nne. Tusimalize za uani hapo tu, vipi tuingie ndani. Sasa ndani hapo tunajua mwanangu, yani kazi show ile tumekurupuka tu, tumetoka kimwani mwani yani. Hatujui uko ndani kuna nani na nani, si unajua zile. Sema tu pale uani hatujafanya research yoyote.
Hujafanya research yoyote yani. Mm.
Mwanangu twende basi poa. Kwa tuingie ndani baridi. Nikawa mimi nimepanda tena pale juu, nikawa nimebinjukia kwa ndani. Nimebinjukia kwa ndani. Nimeingia. Nimenyata, nimenyata, nimenyata. Sasa kuna vyumba vya uani kidogo afu ndio ile nyumba kubwa. Kaambia mwanangu hapa kama bosi mwenyewe au mwenyewe mhusika atakuwa anakaa nyumba kubwa, hawezi kukaa huko. Lakini wao huku uani kuna watu. Sema baridi no sorry. Tucheze na nyumba kubwa. Sisi tukaingia nyumba kubwa, tukacheza nao nyumba kubwa. Tukagonga kile kidirisha kidogo cha chooni kile, kinakuwa na vioo tu. Tukakigonga kile kidirisha kidogo cha chooni kile, nikaingiza mkono kule, umeona bwana. Yani ile dirisha iko kidirisha kidogo cha chooni, afu hapa dirisha ile kubwa, afu mlango upo kwa pembeni. Sasa madirisha yale ukifungua hivi, kuna kichuma pale unakisogeza ambacho kinashikilia kioo. Kioo kisije kikajifunga, kioo chake kwa kinafunguka hivi. Kile kioo sasa kinafunguka hivi. Nikaenda nikakiteua kile kioo, tap, nikalifungua ile dirisha sasa likawa limekaa kwa hivi. Mwanangu Uche kaingia pale, kaenda mwanangu kaenda kafungua mlango ule mkubwa. Mimi nikaja nikapitia kwa kule. Tukaingia chumba cha kwanza, tukakuta watoto wamelala. Watoto ni pale TV, nikamwambia mwanangu, kama vipi tafadhali ya TV na nini baridi. TV poa. Mimi nikaifungua kule tunaita plasma. Tukafungua plasma ile pale, tukafungua vizuri, tumeweka chini chumba cha watoto hicho. Tukatoka. Kutoka chumba cha watoto, tukaingia chumba cha pili. Yule alikuwa ni dada wa kazi wa beki tatu. Ana mtoto mdogo. Kakaa na mwanae, yuko fofofo yule, fungua ile naangalia naona kuna saa pale ukutani na nini, simu mbili pale zilikuwepo kidogo dogo na simu kubwa. Nikachukua zile simu nikazitia mfukoni kwanza, simu ya beki tatu hiyo. Sasa naingia chumba kingine sasa, hiki ndio chumba kikubwa cha huyo bosi wao mwenyewe sasa. Kufungua hivi namkuta mama wa Kihindi. Umeona hivi? Mama wa Kihindi bosi wake hayupo, basha wake hayupo. Inaonekana basha wake alikuwa kasafiri. Naingia ndani namuona bosi wa Kihindi, mama wa Kihindi katulia, mambo ya maana, si unajua zile. Sema huyu ngoja kwanza simuamshe, atakapokurupuka yeye tu ndio baridi, hawezi kutuzidi nguvu. Si unajua mtoto wa kike hawezi kutuzidi nguvu mwanangu. Njoo tusamishe ndani. Mwanangu Uche sasa pale kasamisha ukutani, bado kalala pale, si unajua mama wa Kihindi hana habari. Nikakusanya pembeni kuna dressing nini yake, simu ziko pale, kuna kiji laptop pale, vikorokoro vingine ni mara eleni eleni ziko kwenye kidraw pale, si unajua zile. Tukapoza poza mazingira yote, tukawa tumejipeki, si unajua zile. Tumejipeki vizuri tu. Hajaamka bado. Oya, mimi sasa mimi nina imani kabisa yule muhindi yule mambo ya maana, nikisema nimwamshe huyu nikicheza naye huyu hela atatupa nyingi tu, umeona, kwa sababu hatujagumia ndani bado hela. Tumechukua TV, tushatoa TV moja kule chumba cha beki tatu kule, na kuna TV nyingine tumekuta ndani kwake yule mama pale, umenisoma. Na kule sitting room sasa ilikuwa kubwa sana, zito, unajua zile ile lunch hivi kubwa ile.
Inchi 70 hiyo au 75 hiyo.
Kubwa. Ikawa siliwezi ile pale, umeona bwana, kaona italibeba itacharazia na hatuna gari.
Mm.
Acha tuchukue hivi hivi inchi 40 tu 32 hivi vidogo vidogo vya kwenda kupata mapozani.
Mm.
Basi kama chukua vile vidogo vidogo. Mimi nataka nimwamshe yule, nimpe mibapa miwili mitatu tu na nini nimchezeshe, unajua zile hataji hela zilipo. Mwanangu ananiambia mkaushie bwana, kama hivi sisi tuondoke. Huo ubishani wangu mimi na yeye sasa, mimi nikawa huyu ana hela, sikubali. Ndio nikamwamsha na mibapa miwili, si unajua zile. Kalala, lakini pale pale mzee kwanza nikamzibua mibao kwanza miwili ya kumtia mapepe ile.
Si ile mibao ile akaipiga, si unajua ile, akawa watu huku wale vya vyumba vya uani wale wakawa wamestuka. Huko ndani mama kakumbwa na nini? Kumbe uani kule kuna beki tatu wa houseboy. Unajua houseboy au kuhudumia hudumia majani nini ng'ombe, akawa ndo wanakaa vile vyumba vya uani na mlinzi wapo wawili. Umenisoma vizuri, mlinzi wa getini kule na yule houseboy wa kukatia katia ng'ombe majani nini, ndo analala vile vyumba viwili. Wakawa wao sasa ndo wameanza kustuka baada ya kusikia sauti ya mama kule. Sasa mimi naambia ndani, "Where is the money?" Wao nao huko waliposikia ule mlio wakawa sawa wametoka kuja kusikia mama mbona kama anapiga kelele mama kuna nini? Wakawa hapo kwa dirishani wanatusikia sisi ndani tunavyoongea. Show me the money, where is the money? So, shh. Mama nimemtuliza kimya, si unajua mwanangu Uche kashazifunga zile TV, si unajua zile TV bwana, tuondoke, achana naye tuondoke kwanza, tukajipost tukajitulize vichwa ili tupange na ndonga zingine. Lakini mimi naamini kabisa yule nikimpata mibapa miwili mitatu na nini atatuonyesha tu mpunga ulipo, au naweza nikachukua hata kisu pale jikoni nikimtoa damu tu dakika za hela atatoa tu. Si unajua zile ndio plani zangu mimi. Mwanangu Uche akaweka chaona, bwana achana naye tuondoke bwana, bosi wake mwenyewe au basha yake huwa hayupo. Tungewakuta watu wawili ndio tungejua turuke nao vipi, hela ndio ingetoka vizuri. Lakini mpaka bosi wake huwa hayupo, yeye akaamini hamna hela. Mimi bwana nikaruka na yule bi mkubwa, kumbe mwanangu wale majamaa wanatusikia nje. Si unanielewa vizuri? Wakaona hawawezi hawa. Wakawa sasa ndani wao wanajipanga. Katoka yule mmoja akashika sijui panga, muona bwana, yule mwingine akashika rungu tu moja kubwa, si unajua zile. Wakawa wanajipanga sasa waje kuingilia kwenye mlango mkubwa waje huku ndani. Sasa mimi wao walivyokuwa wanatembea kule ndani sijui alikanyaga nini huko, nikasikia ile miguu sasa kama huko nje kuna mtu anatembea. Mimi nikahisi huko nje kama kuna mtu. Afu ile tamara ikazima vile vyumba vya uani kwa sababu nilifungwa pazia hivi nikaona futa kule kazima. Nikamwambia baba hapa kimeshanuka tukuchenge. Kama tulicheza vile hatukutoka ile na yule mlango moja kwa moja. Si unajua zile. Nikawa tumetulia kwanza nyuma ya mlango, afu ule mlango kufungua hivi, yule si ndo kaanza kuingia, wanaanza kuingia wa chumba cha bosi kule cha bi mkubwa. Si umenisoma vizuri, walipokuwa wanasikiliza sauti wanajua bana hawa watu bado wapo ndani.
Hela mjamtoa mama hapo.
Mama hajatoa hela yoyote hiyo bado sasa. Mimi bado ndio nilikuwa pale nashaanza kumpiga makofi na mtia tena mibiti, si unajua zile.
Mm.
Nampiga piga mibiti. Mwisho wa siku mwanangu niliposikia bie nje. Sasa nafungua mlango tu hivi. Anaingia yule beki tatu na yule mlinzi, unajua zile. Yule wa kwanza alipoingia akaingia na mpanga, mwanangu kaushikilia mkononi. Sasa ilivyokuwa wajinga, anafika pale baada ya angeingia kwa bi mkubwa moja kwa moja, akawa sasa wanashauriana pale. Mimi sisi tupo nyuma ya mlango, mimi na mwanangu Uche. Tupo nyuma ya mlango. Wao wako pale wanashauriana sasa, wanataka waingie ndani. Si pale pale tukatoka. Yaani tuko nyuma ya mlango, wao walipopita tu, na sisi tukatoka hivi. Unajua zile. Wao wanawahi kule chumbani. Sisi tulipotoka pale na sisi mwanangu sasa tukazichukua. Wapanda hapo juu afu pale juu sasa ukifika utazidondoshia kwa chini kwa upande wa pili. Mimi nikawahi kupanda pale. Huwa nimeweza kupanda mimi juu tu. Anamaliza kunipa TV tu. Chafu kumbe ziliingia ndani zikatoka, nikamwambia wana watu washatoka, tunaona ndio wanakuja sasa.
Mm. Mm.
Wanaona ndio wanakuja pale.
Mhm.
Anamuona Uche ndio yuko chini, mimi nampa mkono sasa.
Mm.
Bwana, wewe anamalizia kumpa mkono na mnyanyua hivi, ile chafu mwanangu ikabidi alirushe ile panga mwanangu likampata mwanangu Uche mgongoni hapa.
Mm.
Si unajua si
Mm. Mm. Aha.
likampata mwanangu Uche mgongoni.
Mm. Endelea.
Kumpata mwanangu Uche mgongoni.
Mm.
Nilipompata mwanangu Uche mgongoni, Uche ikabidi sasa pale atulie tu na maumivu yake avumilie tu mpaka aje juu huku.
Mm.
Alipokuja juu huku sasa nikabidi adondokee upande wa pili kule.
Mm. Mhm.
Ikabidi adondokee upande wa pili, kudondokea ule upande wa pili kule. Tukachukua TV zetu. Wao sasa na wao wanatoka, wakatoka kwenye geti kubwa sasa, wakawa wanatuangalia, wamekuja kwa kule nyuma tulipodondokea sisi. Asi pale tuliposhuka kwa kule, nikawa tumebeba TV zetu mbili zile, tukawa tumejipigia.
Mm.
Kuna sehemu moja kuna kipuli kidogo tumejipigilia. Kimya. Sasa tulivyojipigia pale, tunawaona wamezunguka, wanawapa signal sasa, wanawaambia walinzi wengine.
Mm. Mm.
Oya, kuna watu wawili hapa wako hivi hivi, si unajua zile walikuwa wameingia ndani wezi, wanawaambia, wanawaamsha na walinzi wa nyumba ya pili, si unajua zile.
Mm. Mm.
Na baba si wakakutana mwanangu mangelewe kama wote, tunajua zile. Si hapo tupo kuna sehemu mzee tumejipigilia, tunajua zile kwenye kisamwe nini, tukawa tumejipigilia kwenye kipoli tunasikilizia hiyo.
Mm. Ah.
Sasa naona mzee kundi mlinzi wa nyumba hii, naona kabisa huyu mlinzi wa nyumba ile, walinzi kama wanne watano hivi, wameshika wengine na mitochi, wanamulika mulika. Sisi tupo kwenye majani kimya, tumetulia. TV zetu mbili tumezipigilia pale. Nikamwambia sasa mwanangu inakuwaje hapa? Hapo hatuna simu mwana, unajua ulipokuwa umetanda hatuna hata simu kusema hata tuite gari ije ituchukue pale. Tunajua zile. Nikamwambia sasa mwanangu yani hapa da. Acha ni tungekuwa na simu hapa sisi tunge request hata gari mwanangu, lakini yani kazi yetu ingekuwa nyepesi tu. Lakini unajikuta hapo mwanangu tunaweza tukazipoteza hizi mali kipumbavu kabisa. Lakini yote sasa wewe ndio mbishi, yote yasingetokea haya. Tukawa tunalaumiana pale, nikamwambia mwanangu huu sio muda wa kulaumiana hapa. Kwanza hebu ngoja kwanza tutoke kwenye hii. Unaona hata bado hatujatoboa hapa, tena unaanza kunilaumu mimi. Hebu achana na shetani kwanza, tutoke kwanza hapo. Si unajua hizi nikamzimisha ngoma mwanangu kwanza. Tukawa tumetoka pale tumejipigilia up and down, yeye wamepitia huko umetoka huko, si unajua zile. Sasa sisi kusema kuinuka pale afu tuanze kuitafuta road kwa road. Kuna hapa wakituona hapo tena ndio shughuli ikawa imeishia hapo. Kwa bora tutulie tu hapa hapa kwenye kiza hichi hichi kwanza mpaka tutakapopata msaada au hata wao watakapochoka wale na sisi ndio tunatoka. Tukawa tumetulia pale mwanangu, tumetulia huku tunasikilizia. Oya, wamezunguka wamezunguka mpaka ikaenda mpaka wakakata tamaa. Unajua zile hawajatuona pale tulipojipigilia. Kawa namuona mmoja yule anarudi kwenye geti lake, mwingine tena unamuona, yani wanaachana, yani washakata tamaa, si unajua zile wamekata tamaa pale, si ndio pale tunatoka mdogo mdogo mwanangu, nikavua ile shati langu ile, tukazifunika zile TV zile, umesoma vizuri, tukazifunga zile TV kwa kufunika, yani mbali hata mtu akiwa asione wale watu mbona wanatoka na TV usiku huu wanaenda wapi. Si unajua zile, tukawa tumezibeba tu tumezifunga na manguo zetu, fulana zetu, tunaondoka mdogo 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 mdogo. Huku tumepeana distance, mwanangu kaa upande wa kule na mimi upande wa huku. Tunaenda. Ukiona gari inakuja na mwanga unazama kwa chini kidogo kwenye, yani gari isikumulike sana mpaka dereva akawa anaona hao watu wana TV wanatoka wapi saa hizi usiku, isiwe suspect sana, tukavikosa hivi vitu. Tunaitafuta sasa lori kubwa ili tuweze kuwaiki hata gari nini, twende zetu mtaani. Si unajua zile kule tulipokuwa tumejipigilia. Basi tukawa tumeenda mdogo mdogo, kapita gari ya kwanza. Huku mwanangu ikipita anajitahidi ana haiki, si unajua anaiomba lift nini anaisimamisha. Gari ya kwanza imepita, ya pili imepita, ya tatu kuna kijanki tu sijui kiblazameni kile nini, vipi unaenda wapi? Nikamwambia mimi nataka niende pale tauni bwana, muone bwana tauni pale, au pale yenyewe tu ukiniacha tu Harrison Street, ule mtaa wa mateja wengi, Harrison Street, hata mimi ukiniacha pale tu pale nitakuwa nishafika maeneo ya mtaani kwangu. Basi poa twende, kwa sababu mwenyewe naenda njia hiyo hiyo, twende nikupeleke. Yule janki akamwambia Uche, twende nikupeleke. Akamwambia sasa mimi niko na ndugu yangu hapa, poa basi mwite. Sasa anajua dereva dogo anashangaa. Nakuja mimi natoka kule chini kule nilipokuwa, natoka na TV. Yaani akashusha tu pumzi. Akawa ananiangalia tu, hajaongea chochote. Mimi nikawa nimeingia huko, pa, nikamwambia let's go mami. Hakuongea lolote, sema yule akaendesha tu tumekwenda, anajiuliza. Sema kama ndo tungekuwa tumepiga kipande kile, labda ni jirani wa eneo lile na yeye milio ile kaipata. Pale pale alikuwa yeye anatuonyesha straight au anatupeleka mpaka kituoni straight. Si unajua sema sasa yeye pale hajasikia milio yote wa watu kulia, au angekutana na wale ma security wale, akamwambia bwana sasa hapa kuna watu wameiba hapa wako hivi hivi. Pale yule yule ndo angekuwa anatumaliza. Lakini yule mwanangu akatupa lift kama tulivyo. Sema alijua kabisa hii. Alichouliza tu, where are you from mame? Nilipomwambia tu mimi I'm from Tanzania. Na yule tukamwambia bwana this one is from Nigeria. Akajua kabisa watu sio watu wazuri hawa.
Kutoka kukinda.
Wametoka kukinda sehemu hawa.
Mm.
Lakini poa watajua na maisha yao. Akutufikisha mpaka pale. Na ile wenyewe huo mtaa wenyewe tuliomtajia sio mtaa wa watu wazuri. Si unajua Harrison Street ndio mtaa unaouzika madawa. Kwa hiyo yani watu wote wanaoenda ule mtaa ule wote watu wa hapa tu, sio watu wazuri. Kwa hiyo mwenyewe ashapata jibu. Ashatoka kukinda sehemu hawa. Sema ndio baridi no sweat, kwa sababu mimi hayanihusu, wacha waende. Akatushusha mwanangu pale ule Harrison Street, tukawa tunaona kama vile hapa na airport umbali wake yani. Pale baridi kwa mimi mwanangu tunatembea mtaa wetu si ule. Kwa tumeingia pale Harrison Street, tuna TV zetu, tuna simu mbili, unajua simu ya yule mama, simu ya yule beki tatu wake, tumesoma na kisuswadu chake, na TV zetu mbili tukawa tumekasa, Tunaagizia mtorijo. Tunakula zetu mitorijo, nikamwambia mwanangu wewe kaa na simu moja hapa tugee mitorijo mpaka ifike ya buku. Si umeelewa? Afu asubuhi kuna mtu anakuja kuinunua hii simu.